Kazi ya pili. Kazi ya tatu, tumekubaliana ya kwamba mahali kazi itapatikana vijana wa Kenya watafanya. Ikipatikana hapa Rongo si mtafanya? Ikipatikana kule Migori si mtafanya? Ikipatikana kazi Nairobi mtafanya? Ikipatikana kazi Ulaya mtafanya? Ikipatikana Marekani mtafanya? Na ndio tumeweka mpango ile ambayo tunaitwa export ama migration of labor. Tumeweka bilateral labor agreements na nchi 19 mahali wa Kenya wanaweza kwenda kufanya kazi na watuletee pesa tujenge nchi yetu. Sasa nyinyi vijana wa Migori, mimi nataka niwaongeleshe vizuri. Either upange kazi kwa program yetu ya mambo ya affordable housing, ama kama hujapata uende ujipange kwa kazi kwa digital jobs, ama kama hujapata uende ujipange kwa kazi kwa export of labor. Na hiyo kazi yote haiwezi kukuja kutafuta wewe nyumbani, lazima ujitume. Wewe unafikiri kazi itakuja kutafuta wewe kwa nyumba? Si lazima utoke kwa nyumba ukuje utafute hiyo kibarua? Ama namna gani wangwana wa Rongo? Nyinyi mtajituma ama mtangojea? Mtajituma ama mtangojea? Hebu nione wale wanasema watajituma, nione kwa So mimi nimewaambia maneno sawa sawa, na hiyo ndio kazi tunataka tufanye kwa sasa. Kuna watu wengine wanataka kutuelekeza kwa mambo ya siasa, wanaelekeza sisi kwa mambo ya chuki, wanatuletea migawanyiko, wanatuletea ukabila. Mimi nataka niwaambie hawa viongozi, tulizeni boli, tuko na kazi ya kufanya kwanza.